Most of them, hata ukiinteract nao na your vernacular, hatambui.
Hawajui.
And that is why we're losing the script. Hapo ndo tunapotezea hiyo culture yetu because you would want maybe hiyo, if your grandpa woke up today na ongelesha huyo mtoi waelewane from the let's say if it's alikuwa ashapass ama kama bado iko alive, ukimpeleka watoto wako huko ushago, anaongeaje na watoi?
Hiyo culture a bit of it.
How do they communicate? So ina by mostly into the Western culture as opposed to like, hata kuna wasee najua sahii, most guys, no, okay, not most guys, a few guys I know hawezi name watu wao na majina za kizungu.
The Western culture.
Nasikia jamaa anaitwa Wepukhulu, Otieno Owino, both names ni so both,
Like ameweka all the names.
Zote za culture.
hataki hata
Hataki hiyo story kabisa.
na ame make sure maybe in his family wanaongea vernacular. You can speak any other language, but like vernacular lazima mjue. So it's just also a matter of like you as an individual enforcing some certain way of culture into your kids.
Unajua Mr. Ruja, tuambia kwanza opinion yako ya is education ni ama is it a key ama is not a key for you?
I think, okay, basically talking of the basics, it is very key. Now that's why I said
By basic ni afike inaitwanga hii GST siku hizi wanafika class 7 ama wanafika class gani?
me, I think hata ukifika class 8, eh?
Grade 7 ama sijui
By the way, inafaa ishie tu class 8. The moment
Hata ukifika tu class 8 na ujue unataka kufanya kitu gani in life,
oh, yeah.
unaweza construct sentence, unaweza ongea Kiswahili ngoso, unaweza fanya math.
mnaweza elewana na mtu, unaweza.